Which is your name? Sorry, repeat. Your name?
My name is Maendaenda.
Oh man, that's difficult for me, but very, very, very clever question. I like when we change the question, not always the same. To be honest, I'm not happy to play in Azam, our home game. It's clear because it's, I think before yesterday in Zanzibar, I told we are not feeling in anywhere like we play at home because Yanga doesn't have a stadium, but when we feeling well, it's in Benjamin Mkapa. For me, Azam Chamazi is home Azam pitch. Me, I'm not happy, honestly, but we have habit to play there. We play a lot of games. We feeling comfortable. Maybe for them as well. If you thinking in cold, is advantage for Azam. But it's not big because we play how many games? Almost all year we play in Azam as well. In the point of view of fans, for sure, 80% of 90 will be Yanga. For this, I say, when you say derby, derby for me is a 50-50 full fans, minimum. But it's a special game because Azam is a very good team. They have a financial power as well, like Yanga, like Simba, and for that it's very tough. But you say any threat, the threat what I feeling is a very good team with a very good player. They have very good player, they have a good coach, and this is a really, really tough game, really tough game because we cannot hide. There are three biggest teams in Tanzania who dominate for years, no? Now it's coming, I'm very happy because coming Singida as well, and we have four teams, and I hope next season one or two teams more coming and compete with us, because this is the way like we can improve the level for Tanzanian football. But the truth is that I'm very, very respectful for Azam, for the quality of the players. They have a high quality players and good technical bench, and I think we are not favorite, ni Azam ni us. It's 50-50. For me, all when we start in the game is 50-50. Doesn't matter who is coming well or not well, because it's a very, very important game.
Okay. Swali la mwisho.
Hello, Mr. Gamondi.
Oh, hello.
This is Pancras Remy from Ligi Kuu TV. Coach, first of all, I'd like to congratulate you on the last 8 matches that you played with 8 wins, 13 goals, and 0 goal conceded. Back to tomorrow's match. You won in the beginning against Azam, 4-1, the Community Shield. Now tomorrow you're going to play against Azam again in the NBC Premier League. As you said, you know Rachid Taoussi, you worked with him before. Will it be a walkover for you to secure all the 3 points when you face Azam tomorrow?
Past was the past. Huh? I can tell you we won the final cup. It's different. Every game is different. Now it's a different coach, and I took every time, every game as we starting. I don't take in count what happened before. For Rachid, no, we are a friend, but we are a competitor. He want to win me, and I want to win. No, him. We are not winning coaches. We try to win in teams, and for sure will be a very interesting battle. Maybe I have a little bit more advantage of him because I know much better the players, I know much better the league, I know much better the environment. But he's doing a very good job, and he's experienced like me. He has a lot of experience, and I hope tomorrow will be a nice game. And I repeat, the thing which made me happy, I know him is a fair play coach. He will try to do our best, and we will play the game. And after the game, we check hands, everything. But before the game, it's a winning game. It's 3 points. We go with this determination. And honestly, I don't count how many games, how many clean sheet.
We take step by step, match by match, and get result to us in this way. Thank you.
Thank you and all the best.
Thank you.
Naam, alikuwa ni kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi akizungumza na ambavyo kikosi cha Young Africans kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho, na hivi sasa anajiunga naye mchezaji Aboutwalib Mshery akizungumza na ambavyo wachezaji wa Young Africans pia wamejiandaa kuelekea mchezo huo. Aboutwalib, karibu na kuzungumza na wanahabari, waeleze namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC.
Shukrani. Endelee.
Endelea.
Okay, shukran sana. Kwa sisi wachezaji maandalizi yetu ni yale yale, pasipokuwa mwalimu anajua nini cha kwenda kuongeza katika mchezo huu mkubwa dhidi ya Azam, lakini muda uruhusu, muda ni mchache sana kulingana na ratiba, lakini sisi maandalizi yetu ni yale yale.
Sawa, maswali matatu kwa mchezaji.
Mshery, tunaingia kwenye mchezo ambao kwanza mpaka hivi sasa hamjapoteza mchezo wowote, lakini pia katika eneo lako hamjaruhusu goli lolote. Pengine unaiona hiyo race ya clean sheet, lakini pia unaiona race ya non defeated.
Nadhani sisi sio mechi hii tu ambayo tunaenda kucheza na Azam, ni michezo yote ambayo itakuja mbele yetu, nia yetu ni ile ile ya kwenda kushinda na kwenda kupata clean sheet kwa kila mchezo. Tunaenda kupambania timu na kuongeza pointi kuweza kufika mbali katika msimamo wa ligi.
Swali la pili kwa mchezaji. Jitambulishe, ulize swali lako.
Naitwa Emmanuel Patrick, natokea Father TV. Swali langu ni dogo sana, Mshery. Uwepo wa Djigui Diarra na changamoto za hizi mechi kubwa, kwako wewe ni somo la kuendelea kupambania au inazidi kukufelisha wewe kama mchezaji?
Kwangu mimi sidhani kama naenda kufeli kama unavyodhani, kwa sababu mchezo wa mpira siku zote sio Tanzania, hata Ulaya kuna makipa wakubwa na chini yao kuna makipa wengine. Sidhani kama wale wanafeli kwa sababu ya ubora wa kipa waliokuwepo. Na ukiangalia Diarra, hamna mechi ambayo anacheza na kuharibu, anacheza vizuri. Kwa hiyo una appreciate kitu anachokifanya na unajifunza kutoka kwake.
Swali la tatu kwa mchezaji.
Mshery, mechi iliyopita dhidi ya Azam kwenye ligi mlifungwa goli moja kama sikosei, na kwenye msimu uliopita kwenye ligi mechi ya mwisho mlipoteza dhidi ya Azam na ndio ambao waliofunga ni Azam FC. Nafikiri mechi hii ambayo mnacheza ya ligi ina utofauti na ile ya ngao ya jamii, namna ambavyo mnakwenda kuiapproach nyingine, au ni ile ile ambayo mnaingia kama wachezaji?
Wewe ukikumbuka mchezo wa Ngao ya Jamii na sisi tutakumbuka mchezo ambao tulishinda 4-1. Si ndio? Kwa hiyo nadhani confidence yetu itabaki kwa pale pale na kuangalia huu mchezo kama mgeni. Ukiangalia mwalimu Azam ni mpya, sio mwalimu yule yule. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwenda kushindana na Azam, hatumjui mwalimu. Tunaenda kushindana na timu ya Azam na approach ya mwalimu. Kwa hiyo sisi tunaenda kujitolea na kwenda kufanya kile ambacho tutaelekezwa na mwalimu wetu.
Sawa, Mshery, zungumza na mashabiki wa Young Africans, wakaribishe kesho kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC, kukumbusha kabisa kwamba hii ni Dar es Salaam Derby.
Shukran sana. Na kwa mashabiki wa Young African, nadhani siku zote wanakuwa hivyo na wanajitoa kwa ajili ya timu yao na kutupa support. Kwa mechi hii kubwa nadhani nguvu yao itakuwa kubwa zaidi ukiangalia mchezo muhimu sana kwetu sisi, tukiweza kushinda na kuweza kufika mbali zaidi kwa pointi. Kwa hiyo tunawaomba jitokeze kwa wingi na kutusupport zaidi. Shukran.
Shukrani sana na watakia kila la heri.
Asante sana.
Shukrani sana.
Thank you.
Naam, alikuwa.